Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo wa Waiba Pesa za Rais Benki, ikiwa ni sehemu ya sita. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell. Miaka michache baada ya hukumu ya Genius Key na Master Code, hali ya utulivu ilianza kurejea duniani. Hata hivyo, uvumi kuhusu mikataba ya siri walioingia Genius Key na Master Code na viumbe wa angani, aliens, ulianza kusambaa. Haikuchukua muda mrefu kabla ya ukweli kujulikana. Siku moja, usiku wa giza nzito, hali ya hewa ilibadilika ghafla. Radi zenye mwanga mkali ziliangaza anga, zikifuatiwa na ngurumo za kutisha. Meli kubwa za angani zilitua duniani, zikiwa zimejaa viumbe wa ajabu waliokuwa na nguvu za kustaajabisha. Viumbe hao walikuwa wakitafuta Genius Key na Master Code, wakitaka kutimiza mikataba waliosaini kabla ya kuangushwa madarakani. Ilibainika kuwa Genius Key na Master Code walikuwa wameahidi kubadilishana dunia na sayari ya aliens kwa lengo la kuunda ulimwengu bora. Binadamu wangehamishwa kwenda sayari hiyo na aliens wangechukua dunia kama makazi yao mapya. Walikubaliana pia kubadilishana teknolojia na nguvu za silaha za kisasa. Lakini baada ya kukamatwa kwa Genius Key na Master Code, mpango huo haukutekelezwa. Aliens waliona hilo kama usaliti na sasa walirudi kutafuta waliokuwa wameanzisha mkataba huo ili kulazimisha utekelezaji wake hata kama ni kwa nguvu. Usiku wa kutisha, miji mikubwa duniani ilishambuliwa na meli za angani za aliens. Walitumia teknolojia za hali ya juu kudhibiti mifumo yote ya kijeshi ya binadamu, huku wakiteka watu na kuwageuza kuwa watumwa. Nyota, Sara na kikundi kidogo cha wataalamu waliokuwa wamebaki waliungana tena ili kupanga mkakati wa kuzuia uvamizi huo. Walifahamu kuwa njia pekee ya kuzuia aliens ilikuwa kuharibu mkataba huo wa siri na kuzuia teknolojia waliopewa Genius Key na Master Code kutumiwa dhidi ya binadamu. Katika hali ya kushangaza, Genius Key na Master Code walikubali kushirikiana na Nyota na kikundi chake ili kuzuia uvamizi wa aliens. Walisema, "Tulikuwa na makosa makubwa, lakini hatuwezi kuruhusu dunia ikabidhiwe kwa viumbe hawa." Walikubali kutoa taarifa zote kuhusu teknolojia ya aliens na mikataba yao ya siri. Kwa msaada wa maarifa yao, Nyota alifanikiwa kubuni silaha mpya iliyoitwa Anti-Alien Pulse, yenye uwezo wa kudhoofisha nguvu za viumbe hao na meli zao za angani. Katika usiku wa giza lililotawaliwa na radi na mvua kubwa, vita vikaanza. Aliens walizidisha mashambulizi yao kwa nguvu za kutisha, lakini kikundi cha wanadamu walipambana kwa ujasiri wa hali ya juu. Anti-Alien Pulse ilitumika kwa mara ya kwanza, ikiharibu meli kubwa ya angani na kudhoofisha uwezo wa viumbe hao. Hata hivyo, aliens walikuwa na silaha nyingine hatari zaidi, silaha ya kielektroniki inayoweza kuharibu mifumo ya umeme duniani. Katika sekunde za mwisho, Genius Key na Master Code walijitolea maisha yao kuzuia silaha hiyo. Walitumia maarifa yao kudukua mfumo wa aliens na kuharibu silaha hiyo kutoka ndani. Baada ya mapambano makali, aliens walishindwa na kulazimika kurudi kwenye sayari yao. Dunia ilikuwa imepata ushindi wa gharama kubwa, lakini maisha ya Genius Key na Master Code yalipotea. Ingawa walikuwa walianzisha maangamizi, walikufa kama mashujaa kwa kujitolea maisha yao kuokoa dunia. Baada ya vita hivyo, Nyota na Sara waliongoza juhudi za kuunda mfumo wa ulinzi wa dunia dhidi ya uvamizi wa nje. Teknolojia za Anti-Alien Pulse zilitumika kuimarisha usalama wa dunia na binadamu walijifunza umuhimu wa kushirikiana katika kulinda sayari yao. Lakini swali lililobaki ni hili: je, aliens watarejea tena kwa kisasi? Dunia ililazimika kujiandaa kwa siku za usoni zisizotabirika. Tumefika mwisho wa season 1 ya Waiba Pesa za Rais Benki. Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo wa Waiba Pesa za Rais Benki. Usikose mwendelezo sehemu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
Karibu tena hapa ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication.